E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana siku hizi mbili tatu hapa ni issue ya Harmonize Konde Boy bwana na issue ya msafara. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba safari ya Harmonize kwenda kufanya show kanda ya Ziwa imeibua maswali mengi, imeibua maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, wengi wao wamekuwa wakimponda bwana Konde Boy kuhusiana na safari yake ya kwenda huko kanda ya Ziwa. Na swala ambalo limefanya watu wamseme ni kwamba tunakumbuka kwamba hivi karibuni Harmonize bwana alimsemaga Diamond kwamba anapenda sana show off, mambo ya kupanda ma private jet, alafu ye mwenyewe amechangia pesa ndogo, aliyechangia pesa ndefu hajapanda. Nadhani unakumbuka hiyo issue alizungumzaga kuhusiana na Mzanzibari na nini na vitu vingine kama hivyo. Kuna huyu jamaa anaitwa Mzanzibari ambaye alitakiwa kwenda katika harusi ya Jux Nigeria, yeye akatoa dola 80,000, Diamond akatoa dola 10,000 kwa ajili ya kukodisha private jet. Hao wengine wote walipanda bure. So mtu aliyeposti sana ile video kwamba amepanda private jet na mikwala yote mitandaoni alikuwa ni Diamond. And then huyu mzenji mwenyewe hakwenda huko katika hiyo harusi, lakini alikuwa amechangia pesa ndefu kukodi ile private jet. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize alikiexpose katika mtandao wake wa Instagram, katika Insta story pale. Na tukazungumzia hiyo issue hapa Trend TV. Sasa hivi karibuni na yeye pia Harmonize bwana tumemwona amepanda private jet, na yeye pia ametoka nyumbani na msafara mpaka airport. Sasa kitu ambacho kimetokea kwa Harmonize ni kwamba watu wameanza kwanza kucomment na kumuuliza kwamba imekuwaje yeye naye pia amekuwa mtu wa show off wakati juzi alikuwa anamsema Diamond. Alafu pili, watu wakaanza kumsema kwamba yeye hajapanda private jet, kile ni kiavieta, yani ni kindege kile cha avieta kile cha kubeti. Umeona, kwa sababu private jet inakuwa ina jet engine pembeni na sio panga boy mbele. Umeona? Kwa hiyo pia ni point nyingine ambayo Harmonize ameandamwa sana, na hususan Baba Levo ndo amekuwa mtu wa kwanza kabisa kumsema Harmonize kuhusiana na hiyo issue kwamba hajapanda private jet, amepanda avieta. Lakini haikuishia hapo, wadau mbalimbali pia wamekuja kumsema Konde Boy kwamba ukiachana na issue ya ndege na nini na nini, msafara wa gari ambazo amezitumia kwenda pale airport ni gari za kawaida ambazo kila mtu yuko nazo hapa mjini. Tofauti na Diamond. Diamond yeye akiwa anaenda kupanda private jet airport, anaenda na msafara wa magari unique kama vile Rolls Royce Cullinan ambazo tunafahamu kabisa kwamba hapa Tanzania au Afrika Mashariki hii hakuna msanii hata mmoja ambaye anayo zaidi ya Diamond. Cadillac Escalade, gari ambazo pia hakuna msanii mwingine ambaye anayo. Umeona? Na gari nyingine za kinyamwezi zaidi, ma Maybach na nini, kuna zile Mercedes Benz Sprinter van, gari fulani hivi zenye hadhi za thamani kubwa. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanamsii Harmonize kwamba akiwa anaenda kupanda private jet, basi na yeye pia msafara wake uwe na gari ambazo watu hawana, aende na gari ambazo wasanii wenzie hawana, yani gari fulani hivi unique. Kwa sababu kwa msafara wa Harmonize ukizungumzia ile gari ambayo ni Defender, ile Defender Fred Vunjabei anayo, Billnass anayo. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wanazo zile gari. Kwa hiyo sio gari ambayo labda ni unique sana kwamba eti hakuna msanii mwingine ambaye yuko nayo. Ukiachana ile Defender, lakini pia afu kuna mdada mmoja hivi anayo naye. Okay. Tukiendelea, mtu mwingine ambaye gari nyingine ambayo tumeiona pale ni Range Rover. Range Rover bwana mpaka Juma Lokole anayo. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sana wanazo zile Range. Ukiachana Range, BMW zinauzwa milioni 32, 34, kila mtu anazo. Yaani watu wengi sana, vijana wengi sana wanazo. Yaani vijana wengi tu. Yaani ukipita Coco Beach kule jioni utakuta vijana wengi sana wadogo wadogo wanazo zile gari. Ukiangalia ile Mercedes Benz ambayo imembeba Marioo ndo usiseme, ile hata Ustaz Juma na Musoma anayo. Umeona bwana. Kwa hiyo ni gari ambazo watu wengi sana wanazo. Kwa hiyo ule msafara wa Harmonize watu wameutoa dosari kwamba ni msafara wa gari za kawaida ambazo watu wengi wanazo hapa town. Japokuwa Defender ni gari la milioni 200 na kuendelea, lakini watu wanazo. Tofauti na Diamond anaendesha gari ya milioni 800, bwana, ambazo tunajua kabisa kwamba hamna mbongo ambaye, hakuna msanii celebrity ambaye anayo. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo watu wamemtoa dosari upande huo. Wamemtoa dosari kwenye swala la kwanza kabisa alimsema Diamond show off, na yeye pia amefanya the same. Alafu yeye pia ameenda kupanda private jet ambayo ni ya kawaida, yani ni avieta kama Baba Levo alivyosema, lakini pia msafara wa gari ambazo amezitumia Harmonize kwenye msafara wake kwenda airport ni gari ambazo kila mtu anazo. Yani vijana wengi wako nazo. So Harmonize amekuja kujibu bwana kuhusiana na hiyo issue. Umeona bwana? Finally Konde kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti kuhusiana na video ambayo ameposti na picha ambazo ameziposti za siku ile wakati anaenda kupanda ile private jet, then akaweka caption hapa chini ambayo inatoa majibu ya kile ambacho watu walikuwa wanamsema. Harmonize ameandika hivi: "Now it's about who got big PJ." Alafu akaweka pale mbele emoji ya kucheka kwamba nao, yani sasa hivi sasa tunazungumzia ni nani ana PJ kubwa, yani private jet kubwa, not music anymore. Yani sio tena, hatubishani tena kuhusiana na muziki, tunazungumzia nani ambaye ana private jet kubwa. Looks like they really know who sound better in English. Na inaonekana pia kwamba nani ambaye anazungumza, na pia vile vile inaonekana wanajua nani ambaye anazungumza vizuri zaidi Kiingereza, and who can really sing only in Tanzania. Yani inaonekana kama vile wanajua nani anayeongea Kiingereza kizuri na nani anayejua kuimba Kiingereza kizuri hapa Tanzania. Alafu kaandika pale chini #Bomboclat. So hiyo ni caption ambayo ameiandika Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini nikikutafsiria kwa lugha nyepesi zaidi ya kutoka hicho Kiingereza alichokiandika hapo Harmonize kwa Kiswahili, ameandika hivi: sasa hivi tunazungumzia zaidi kuhusiana na nani ambaye ana private jet kubwa, sio mziki tena. Inaonekana wanajua kabisa nani anaimba vizuri kwa Kiingereza na nani anaimba Tanzania Kiingereza pekee. Ameandika hivyo. So huo ndo ujumbe wa Harmonize kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni kuhusiana na yeye kusemwa kwamba amepanda avieta, gari zake ni za kawaida na mambo mengine kama hayo. So hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Sigadin ameandika kwamba bwana, sasa kwani kimziki unamweza Mondi? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba je, yani Konde anataka kusema kwamba kimziki anamweza Diamond? Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana bro, umepanda avieta, kaa kimya. Kuna mtu amekuja ameandika kwamba bwana, hiyo good English imekupeleka wapi sasa? Kuna mtu ameuliza hivyo. Haya. Comment nyingine ni hii hapa. Kuna mtu amesema kwamba bwana, ila sio wa Makonde kweli hatuna akili. Zamani nilikuwaga najiuliza kwa nini watu wanatuambiaga hivyo hatuna akili, lakini sasa hivi kadri ya siku zinavyozidi kwenda na umri wangu unavyozidi kuongezeka ndo ninaanza kuelewa. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, mtu mwingine amesema kwamba sasa lugha ya kigeni imekufikisha wapi kaka? Mbona mropokaji sana, unaongea utumbo. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, una kipi cha kusema kuhusiana na haya yote yaliyokuwa yanaendelea kuhusiana na issue ya private jet, kuhusiana na issue ya avieta, kuhusiana na issue ya gari ambazo Harmonize anazomiliki ukilinganisha na Diamond, lifestyle zao zilivyo, na jinsi ambavyo Harmonize alivyokuja kujibu zile shutuma ambazo amekuwa akipewa huko mitandaoni kwenye comment section kutoka kwa mashabiki ambazo nadhani ya mwenyewe pia amekuwa akiziona. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.